E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mimi niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea siku ya jana au kilitokea, kiliendelea, kilifanyika siku ya jana. Na hapa bwana tuko na Mange Kimambi, na hapa Mange Kimambi bwana amekuja pia na kuposti hapa video, lakini pia na jumbe mbalimbali, na hizi jumbe ni za kule kwenye app yake. Hizi jumbe amezitoa kule kwenye app yake, so amezileta huku. Nitakusomea kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika na kwa nini ameposti video ya D Voice, utambulisho au alipokuwa akitambulishwa msanii mpya wa pale WCB. Mange Kimambi nilijua tu lazima azungumzie kwa sababu ndo swala ambalo kwa sasa hivi limechukua vichwa vya habari. Kila mmoja anataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kila mmoja anataka kujua bwana ni vitu gani vilivyotokea, na mimi niko hapa kukusogezea kila kitu bila kuacha hata kimoja. Mange Kimambi ameposti kwanza video akiwa anatambulisha yule msanii, alafu nakuja hapa na kuandika ujumbe wa kwanza ameutoa kule kwenye app, unasema kwamba mwanamuziki aliyesainiwa na Wasafi, kijana aliyesainiwa na Diamond Platnumz anaitwa D Voice, ni mwanamuziki wa Singeli. It seems ni katoto kadogo sana. Instagram anatumia D Voice Gin, ana followers 71,000. That means sio mgeni kivile kwenye game. Guess what? Wakati na search profile yake kwa username niliyopewa nikawa simpati mpaka nimeandika mpaka kwamba kwa username yake nikawa simpati mpaka nimeandika full name ndo akatokea, ndo nikaona nilikuwa nime aka block. That means kaliwahigi kunitukana haka katoto, ndo maana nikaka block. Unaona bwana. So hii ni taarifa ambayo alitoa Mange Kimambi kabla ya utambulisho huu. Kwa maana yake ni kama vile kuonesha kwamba kule kwenye app vitu ambavyo Mange Kimambi anakuwa anavisema vinakuwaga na ukweli. Kwa hiyo maana yake akisema ni hivi ni hivi, akisema sio hivyo sio hivyo. Kwa maana yake hapo ni kama vile kuwathibitishia waja kwamba nyie mmesurpriseiwa, lakini kule kwenye app sisi hivi vitu tunavijua kitambo sana. Kwamba bwana msanii ambaye anasainiwa WCB ni D Voice. Kwa maana yake na mimi niliweza kukuletea siku ya juzi nadhani nikaweza kukuambia kwamba kwa tetesi ambazo watu wa app wanasema ni kwamba msanii ambaye anasainiwa WCB ni D Voice. Mange Kimambi pia aliweza kuthibitisha kwa kukataa kuvujisha nyimbo ambazo amezifanya pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, yani ile albamu yake kwa ujumla. Unaona bwana, Mange Kimambi pia alipelekewa kabla hata albamu haijatoka. Kwa hiyo unaweza kuona watu wana mitandao kiasi gani. Yani D Voice kabla hajasainiwa Mange Kimambi kashamjua. So Mange Kimambi angetaka watu angeendelea kubisha angepostia hata hiyo albamu yote ya huyu msanii D Voice kabla hata hajatambulishwa. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi hapo hatunaga mbambamba. Huyo ni Mange Kimambi mwenyewe amesema Mange Kimambi hapo hatunaga mbambamba. Habari tunayo toka Februari. Yani Januari, Februari, mwezi wa pili mwaka 2023 habari wako nayo. Na hapa of course ni mwezi tarehe 20, tarehe 2 mwezi wa tatu mwaka ni tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2022 ndo kitu ambacho Mange Kimambi aliweza kukiandika kipindi hicho. Kwa hiyo unaweza ukaimagine. Yakaja akasema wasomaji wa Mange Kimambi hapo wanajua miezi sasa, yani kwao hii habari isha expire. Mimi nikiwaambiaga jambo nyie libebeni tu kama lilivyo. Haya sasa tunasubiri achafue hali ya hewa. Huyu akaja akasema pia kwamba hilo jambo tulilibeba kama lilivyo na leo limetimia kiboko Mange Kimambi. Yakaja akasema ujengewe sanamu lako wapi dada wa taifa, subiri nkalipie app. Yakaja akasema wewe ndo unafaa kufanya kazi BBC. Huyu akaja akasema pia kwamba hilo unasaidia sana kufanya promo. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kwani kuna ubaya gani kufanya promo? D Voice akiwa mkubwa siku akichafua hali ya hewa na mimi nitatengeneza pesa. Msanii mdogo akichafua hali ya hewa wala haileti hela nzuri. So kama kufanyia promo itasaidia akuze jina Ili siku akichafua hali ya hewa na mie nitengeneze pesa, basi ni win-win situation in Magu's voice. Yakaja akasema kwamba mbona in Magu voice jamani. Yakaja akasema dada Mange haka katoto sasa hivi katapata lishangazi la Bongo Movie. Yakaja akasema kwamba hamna, kamepoa sana, hakana confidence bado, au ndo katachanganyikiwa sio muda nini. Yakaja akasema subiri Komando Vipensi amuingize mjini, anasema utamsahau. Yakaja akasema kwamba wanakabemenda sasa hivi, watakabemenda sasa hivi. Anasema kwamba kumbe wewe huwajui mashangazi wa Bongo Movie. Mashangazi wa Bongo Movie kina Wolper, Ezekieli, kina Kajala Masanja, Shamsa Ford asivyo ameolewa, kina Irene Uwoya, hawa kina Wema Sepetu, hao bado wote bado hawajaolewa, hao wako kwenye mahusiano tu ya kawaida. Kwa hiyo kitendo cha kuachana kuingia kwenye mahusiano kwa waga ni dakika moja. Unaona bwana. Yakaja akasema pia kwamba asante sana big sister. Yakaja akasema watumiaji wa app walikuwa wanajua toka kitambo, kwa sababu kwamba tunafaidi sana, kwa sababu Mange Kimambi ukweli na uhakika, inshallah atachafua hivi karibuni hali ya hewa yeye pamoja na Abigail Chams. Yakaja akasema kwamba yani nakakubali balaa, sijawahi yani nakukubali balaa Mange Kimambi, sijawahi kukupinga hata kidogo. I salute you madam. Kwa sababu kwamba da we noma sana dada, naomba nifanyie evaluation ya maisha yangu. Yakaja akasema kumbe watu wana taarifa ise. Anasema kwamba hili jina limesambaa wiki moja kabla msanii hajatambulishwa. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi wengine wengi wetu tulijua kitambo sana hiyo habari. So yeah, bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.